Miaka 80 ya TAG, Ebeneza, hata sasa Bwana ametusaidia. Tena Bwana ametusaidia. Miaka 80 ya TAG, Ebeneza, hata sasa Bwana ametusaidia. Miaka 10 ya mavuno. Tunamaliza kazi tuliyoianza. Mwambie mwenzako usichoke wala usilegee. Leo ni siku kuu, inatokea mara moja baada ya miaka 80. Kwa hiyo lazima tufaidi. Mungu akubariki sana. Naomba tuketi. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambaye unamwakilisha rasmi Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli, ambaye alikuwa aje hapa, lakini kwa sababu ambazo hazikuzuilika umekuja wewe kumwakilisha. Mpendwa Makamu Askofu au Rais wa makanisa yote ya Assemblies of God duniani, Askofu Dr. David Wells, mpendwa Makamu Askofu Mkuu na kamati yote ya utendaji, wapendwa wakuu wa mikoa, mkoa huu wa Arusha na ule mkoa jirani wa Kilimanjaro, viongozi wote wa kanisa wa TAG na madhehebu mbalimbali, viongozi wote wa chama na serikali mliopo hapa wa ngazi mbalimbali, itifaki ikiwa imezingatiwa, na wasalimu wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza napenda kipekee nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kupokea mwaliko wetu ili kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya ya miaka 80 ya kanisa na pia kusherehekea kutimiza miaka 10 ya utekelezaji wa dira ya maendeleo ya kanisa letu alimaarufu Tanzania kwa Yesu, kuwa mgeni rasmi pamoja nasi katika maadhimisho haya. Na ilipotokea Mheshimiwa Rais umebanwa na majukumu ukutuacha wakiwa, lakini umemtuma mtendaji wako mahiri Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuwa mwakilishi wako, tunakushukuru sana. Uwepo wa Waziri Mkuu pamoja nasi leo ni ishara tosha kabisa kwamba hakika wewe Rais unaipenda TAG, unaithamini TAG na unaijali TAG, na kwa hiyo tunasema asante sana. Kipekee napenda nitoe shukrani kwako Mheshimiwa Rais Kwa niaba ya wana TAG wote na kwa mwakilishi wako Waziri Mkuu wetu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwapongeza sana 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 kwa kazi kubwa na kazi nzuri mnayofanya kuiletea Tanzania maendeleo. Hongereni sana sana sana. Tunawapongeza kwa maono makubwa ya ujenzi wa mradi wa umeme wa Stiegler's Gorge ambao niliona kwenye budget utatumia karibu trilioni 6.5 za Kitanzania. Hongereni sana. Lakini pia ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge ambao bajeti yetu ilituonyesha pia kwamba ujenzi huu utatumia karibu trilioni 7.2, na hili nalo tunasema hongereni sana. Lakini pia ununuzi wa ndege 6 ambazo tayari ziko hapa nchini, na mimi nimezipanda sana hizi ndege, na zile mbili ambazo Oktoba hii na Januari tutazipokea. Lakini nimeshangazwa sana kusikia kwamba tena mmekwisha agiza ndege nyingine 3 na zimekwisha lipiwa zote. Hongereni sana. Mheshimiwa Rais, ninakupongeza kipekee kwa ujenzi wa hospitali mpya za wilaya karibu 67 hapa nchini ambazo niliona kwenye bajeti ambazo zimegharimia karibu bilioni 100, na bado katika mwaka huu wa fedha mnatarajia mtujengee tena sisi wa Tanzania hospitali zingine 27. Jamani, hongereni sana. Lakini pia nawapongeza sana Mheshimiwa Rais kwa ukarabati wa vituo vya afya. Mimi ni Mtanzania na umri wangu uso unaonekana ni mdogo, maana nina baby face, lakini umri wangu umekwenda. Sijawahi kusikia katika historia ya nchi yetu tangu uhuru kwamba eti serikali imejenga vituo 370 na kutumia zaidi ya bilioni 225 kwa kazi hiyo. Nimekuja kusikia awamu hii, na nitakuwa mchoyo wa fadhila nikiacha kuwashukuru na kuwapongeza. Jamani, hebu tupongeze sana kwa hilo vituo vya afya. Lakini kikubwa zaidi ni ununuzi wa dawa. Nilishangaa sana nilipoona mlivyoongeza bajeti mpaka kufikia bilioni 270 kwa mwezi tu. Ndugu zangu, hii haijawahi kutokea, na ndio maana mmeona hapa tunaruka sana, maana afya zetu ni nzuri. Na mchungaji na mshirika, afya ikiwa nzuri, si unapiga injili? Wewe unafikiri unaweza ukapiga injili kama afya ina mgogoro? Basi tumshukuru Mungu kwa hilo pia. Nawapongeza pia kwa ujasiri katika ukarabati wa bandari ya Dar na Mtwara na maandalizi pia ambayo nimesoma. Sasa mnajiandaa pia kukarabati bandari ya Tanga, na ukarabati wote huu mpaka sasa umetumia bilioni 437. Nawapongeza kwa ukarabati wa reli ya kati. Sasa reli hii ambayo imekufa kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Arusha.
Chomoza, a hub of hope.